Lile la coach, la mwalimu wa Singida Big Stars na kilichotokea leo kwa mwalimu wetu wa Simba unakizungumziaje?
Hapana, unajua timu yote ya majeshi inakuwa haina kwamba labda upange kikosi gani kikosi gani. Wao nao wanakuja ile kiubaya ubwela. Kwa hiyo kama tungekuja labda kidhaifu dhaifu tungezalilika. Kwa hiyo mimi nachojua anayepangwa anatupa matokeo. Kwamba hii kumuongelea Singida, kumuongelea watani hii hainihusu kivile, kwa sababu mara nyingi nakuwa siwaelewi wachezaji wao wanacheza staili gani na wao wanacheza staili gani. Mimi sana sana wachezaji wangu naona ipo ile katika kugombania namba. Kwa ukipangwa wewe na bila lazima uonyeshe juhudi zako na umsawishi mwalimu. Na mwalimu wetu ili akupange wiki nzima ukimsawishi mazoezini, basi kwenye game lazima anakupa. Kwa hiyo wengine kila mtu na mtazamo wake. Mimi kama mimi naona kabisa kikosi changu kinanipa matumaini. Hata kama nitakuwa na injury, wapo ambao watakaokuja kuendelea kunifurahisha.
Bana mzee wa mipasi, tumeona rotation ya mwalimu, lakini kubwa zaidi ni huwa tunazungumzia kwenye michuano hii ya shirikisho, tunaangalia zaidi wachezaji ambao wanakuwa wapate nafasi mara kwa mara kikosini. Unazungumzaje kiwango cha Joshua Budo Mutale?
Ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona mbele ya safari kuna kitu atatupa wana Simba. Sababu kila unapomuona ana vitu vyote vya kimpira. Japo amekuja muda mrefu na hajapata yale magoli. Watu unajua ukiangalia soka letu la Tanzania watu wanaangalia ukaja lini, kafunga magoli mangapi hivi na hivi, lakini mimi naona kuna kitu ambacho anachokisababisha na kuisukuma timu na kupata matokeo. Leo alikuwepo pale, kaleta mchango wake, kasaidiana na wenzake, tumepata matokeo. Ni jambo la faraja kwa mimi kama mimi, namtakia kila la heri, aendelee kupambana.
Umelizika na matokeo ambayo mmeyapata dhidi ya TMA? Kwa sababu tumezoea baadhi ya mashabiki wanapenda kuona inapochezwa na timu ambayo unaimudu, watu wanapenda kuona magoli mengi ama mvua ya magoli.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepata bahati ya kusafiri na timu mikoa yote kwenda kuisupport timu yangu na hakuna mechi ambayo sijatokea. Nachoambia tu mashabiki, target ya mpira ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeona juzi hapa kikosi cha Azam kilivyokuwa na ubora wa kutosheleza, huwezi kufananisha na kikosi cha Mbeya City, lakini matokeo yake awali ya yote Azam kaangukia pua. Ndio football jinsi ilivyo. Wakae waelewe, unayekutana naye kwenye mpira wa miguu yoyote ana mbinu tofauti na wewe unavyotarajia. Cha muhimu ukipata matokeo basi ni jambo la kumshukuru Mungu, haijalishi umeshinda goli ngapi, umepata goli ngapi. Cha muhimu utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ili ukitaka kujua kwamba kwenda hatua moja au ubaki hatua nyingine, waulize Azam kili wakuta nini. Kwa hiyo mimi kama mimi, waache kutoka kwamba unapokutana nani lazima upate magoli mengi. Mpira ni mfumo. Mtu akijipindua ndo pale utapata matokeo. Kwa mfano kama ukiangalia leo tumekosa goli kama tatu za wazi, tungepata zingekuwa goli 6. Lakini mchezo wa mpira nao kuna wakati naye inaendana vile na bahati. Hatukupata bahati ya kupata hizo goli. Nao vile vile kuna moja ilipigwa ikagonga nguzo, lakini vinginevyo ilikuwa tayari wangetufunga. Ndio football jinsi ilivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu tulichokipata. Aliyekula amekula kakangu.
Mi binafsi nilikuwa bado sijapata bahati ya kuzungumza na wewe, na hili swali napenda nikuulize kwa niaba na faida ya mashabiki. Derby imeahirishwa tuseme, kwa sababu kwenye mkeka ama ile taarifa ya bodi ya ligi wao wamesema mpaka mchezo utakapopangiwa tarehe nyingine. Wewe kwanza kwa upande wako ulipokeaje?
Kwanza sikupenda kwamba sikulizika kwamba nikose kucheza na mtani. Nitaka nicheze na mtani. Timu ilionekana kwenye press kama kawaida. Kocha wetu Fadlu David alikuwepo kwenye press, alikuwepo na mchezaji wetu. Kocha akasema atakwenda kushambulia mwanzo mwisho. Tulikuwa twende tukafanye mazoezi, siku ya pili tucheze mechi. Mechi ya kuchezwa na mimi ndio katika wale mashabiki ambao nao waliokata tiketi na mimi vile vile nimekata tiketi. Sikulizika kuto kucheza ule mpira, lakini mchezo wa mpira una taratibu zake, mchezo wa mpira una mwongozo wake. Bodi ya ligi baada ya kutoa taarifa kwamba mchezo umeahirishwa, sikuwa tena na jinsi. Mchezo wa mpira unaongozwa na bodi ya ligi hapa kwetu Tanzania, ndio wanaopanga mechi ichezwe lini, tarehe ngapi na siku gani. Kwa hiyo mizali bodi ya ligi wameshasema, kukawa tena hamna jinsi. Mizali bodi ya ligi wamesema mimi tena ni nani tena nishindane nao? Tunaheshimu mamlaka tawala. Hasa sisi mashabiki ambao tunakuwa kioo cha mashabiki wengine. Ukienda tofauti na mpira, na mimi siwezi kwenda tofauti. Kuna adhabu na tunajua lazima zitatukuta ukienda tofauti na mpira. Ushakuwa kwenye familia ya football na inabidi lazima uende na ufuatishe taratibu ambazo kwenye football wanazozihitaji. Bodi ya ligi ishaamua. Kuna mchezo wa ilikuwa siku ya pili tucheze na Dodoma.
Lakini Dodoma kuna baadhi ya wachezaji wakapata, sio timu nzima, kuna baadhi wakapata siku mbili tatu Dodoma Jiji wakacheza mechi.
Majeraha.
Nafikiri kumbukumbu tunazo. Lakini Simba Sports kwa vile tulishaambiwa mchezo umeahirishwa, viongozi wetu wakatulia, wakasubiria tena maagizo mengine kutoka bodi ya ligi. Bodi ya ligi hiyo hiyo imetuambia tuna mchezo tarehe 14. Tunafuata taratibu zao. Ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. Huwezi kupanda gari ambalo halina dereva. Tuko kwenye football. Football wenye mpira wao ni TFF, na nawapongeza TFF. Mpira wameuheshimisha. Isipokuwa kuna watu wachache wanataka wawaribie TFF pamoja na bodi ya ligi. Wasiwaachie, hatua stahiki zifuatiliwe, zingatiwe. Sisi watu wa football tutaendelea kuisupport mpira wetu, na ukiangalia nchi yetu imekuwa kioo cha football Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, umewataja watani, lakini wao waliendelea kusimamia msimamo wa kwamba mechi ilikuwepo na tuliona ilipofika majira ya jioni walikuwepo Benjamin Mkapa.
Sawa. Pale walipofika Mkapa kulikuwa kuna mwamuzi yote.
Mimi siwezi, sina ushahidi mimi binafsi.
Unajua, usikwepe. Wewe ukuwepo pale uwanjani?
Sawa.
Watani walivyokuwepo uwanjani, ukuwepo na wewe si mwandishi wa habari, ukuwepo uwanjani?
Sawa, una maana gani?
Ulikwenda ukwenda uwanjani?
Mimi sikwenda, mimi binafsi sikwenda.
Ukwenda. Wala ukupata fununu kwamba, lakini uliambiwa kwamba watani walienda uwanjani.
Walifika.
Wamefika uwanjani, wamepanga koni kwa ajili ya mazoezi, waamuzi hawakuwepo. Pana mechi hapo? Hamna mechi. Watani ni timu kubwa. Basi ule ukubwa wauweke kimpira, wasilete kikomedi comedy. Tunajua watani wana hangover baada ya kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Cha kushangaza eti siku ya pili wanaonekana Bunju saa 6 mchana eti wamekwenda kucheza na Simba eti.
Si waliwafuata mmekimbia?
Bro, ndio maana anasemaje, waache mazingira ya kuleta kama uchale chapling, uchale mwembamba. Watu wao wanaipenda timu yao, waache kuwachekesha. Wao wajiulize wamejikwaa wapi na wanaelekea wapi. Mpaka sasa hivi wanashindwa kuambia mashabiki wao wametoka toka vipi kimataifa. Mechi ya mwisho ilikuwa apate goli hili. Imepigwa ngoma, yule jamaa Mwarabu ngoma imemgonga mkononi. Jamaa kapeta. Kuna bilioni 3 wangepenya pale na milioni kadhaa. Wamekosa, nafikiri bado wanaweweseka. Wakae watulie, waache likaka, wacheze mpira. Bodi ya ligi kisha tuambia hata sisi Simba tarehe 20 mnatakiwa mcheze na watani, tutacheza. Wao kama waji ubaya ubwela utakwenda. Na hapa tunapoambia ndo kwanza tumeanza ubaya. Ubwela bado hatujauanza.
Wakashuka na mkeka wao sasa na wenyewe. Nyinyi mlitoa tamko na wao wakashuka na mkeka wao, hawachezi, na kwamba kwa msimu huu dabi na nyinyi watani zao Simba ndio imekwisha malizika.
Sawa. Kama wanasemesha malizika haya
Lakini wanazitaka zile pointi tatu kutokana na kanuni inavyotaka.
ndo wakazifuata kule Bunju. Wao wanasema pointi 3 tayari washachukua. Si ndio manake? Bunju kikawapeleka nini? Wakati pointi 3 tayari, wasiwadanganye watu wao. Wale waliofungiwa wasubiri adhabu zao za kufungiwa. Huu mpira bro, watu wanaupenda, watu wameumia. Bro, mimi nimekata tiketi hizi 5 kwa hela yangu.
Tano.
Kuna jamaa aliniambia atanitumia hela wakati anakuja kutoka mkoani Arusha, Salema Japa.
Kwamba kata
5 hizi hapa za 30,000 30,000. Unaona nimezipiga humu. Nasubiria usiku mechi kiambiwe inakuja nizifungue hizi 5 za 30,000 30,000 hizi hapa.
tano hizo zinaonekana hapa.
5 hizi hapa za 30,000 30,000. Imeondoka hii hela. Alafu wao wanaita masiala masiala, wamecheza mechi lini?
Kwani ngoja nikuulize swali kwa ufupi sana. Kwani mwanzo Azam wakati wana promote ile mechi tuliambiwa dabi haina kipengele. Kwani kipengele alikileta nani?
Mimi nachojua ni kanuni. Hii kipengele sijui. Mimi najua kanuni. Kanuni sisi inaturuhusu twende tukafanya mazoezi. Na isitoshe kwa siku sisi tunafanya mazoezi mara hizi. Mara huu mwezi wa Ramadhani na Kwaresma mazoezi hatufanyi mara mbili. Kwa hiyo kwa siku itakuwa tufanye mazoezi mara hii ndio ile pale siku ile jioni saa 12 kwenda saa 1 muda wa mechi. Sasa siku nzima tusicheze, tusifanye mazoezi. Wachezaji wanaswaumu, wachezaji wana Kwaresma. Usifanye mazoezi. Wakati wao washafanya mazoezi. Alafu twende tena tukacheze tena mechi nyingine. Hapo bro, kiafya tu mchezaji mwenyewe unakuwa mtendei haki.
Ni sawa sawa unafunga Ramadhani au Kwaresma afu uli daku. Unaonaje ule mziki wake? Najua linavyowaka. Una maswali tena?
Lakini wao tukaona na kuna taarifa zinasambaa kwenye mitandao kwamba waliona kuna gari ilikuwa na wazee na mbuzi.
Bro, mimi nashiriki ibada, unaponiambia wazee na mbuzi. Sasa mimi nitakuelewa vipi? He? Mbona unaongea vitu tofauti? Wao waseme ukweli. Elie Mpanzu, Mukwala pale kwa wanazuiwa na nani? Hicho ndo alikuwa na discuss hicho. Shamba elewi.
Yaani walikuwa wanajiuliza kwamba nani wa kumzuia Mpanzu.
Bro, drill machine Elie Mpanzu kibisaware wewe. Wale monda mbali tumetolewa kimataifa. Mtani tena tupumulie huku. Watu wetu tutaambia nini? Tulimwage togwa, togwa tulitie nzi. Wakamwaga ugali, si tukamwaga mboga.
Lakini mzee wa mipasi, mazoezi ya dakika 45 za dakika ya mwisho uliona ni sahihi kabisa wanachama wa Simba, wanachama wa Yanga kuikosa hiyo mechi, ikiwa unatoa na uthibitisho watu watano mliakatia nani tiketi kwa 30 30 30?
Narudia tena kukuambia ndugu mwandishi, tuko kwenye Kwaresma, tuko kwenye Ramadhani. Siku za kawaida ambazo hatufungi, timu inafanya mazoezi mara hizi. Umenielewa? Asubuhi na jioni. Kwa siku mara hizi. Hii kesho tunacheza na mtani, asubuhi hatukufanya mazoezi. Tukijua tunafanya mazoezi jioni, wachezaji katika kuweka mwili pamoja na swaumu zao wafuturu, wafanye mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili at least kidogo uwe level fulani. Hawakufanya mazoezi siku nzima. Ile kiafya ya mpira. Mimi najua hata mpira hujawahi kucheza wala mazoezi ufanyaje. Sasa mimi kwa vile nafanya mazoezi na mpira na kwa nafuatilia, hiyo kiutaratibu imekuwa sio sahihi. Na mchezo wa mpira una njia zake. Mwalimu akasema, yani wachezaji wamekaa, wamefunga. Unajua mwalimu wetu asubuhi na jioni cheki inasainiwa, unajua analipwa hela kutwa nzima asubuhi hadi jioni pale, na kwa hujafanyisha mchezaji mazoezi, na kuna mazoezi yao ambaye anayaelewa hajafanya. Kwa hiyo kwa mwalimu kukaa kafikisha ujumbe kwa viongozi, timu yangu haijafanya mazoezi na kesho nacheza mechi tafu. Viongozi wakakaa, yakaamuliwa yaliyoamuliwa.
Katika tafsiri ya kawaida sasa, miongoni mwa wewe na mtani wako ni nani aliyemkimbia mwenzake?
Mimi nacheza kimataifa. Mtu anacheza kimataifa anamkimbia nani? Afrika Mashariki na Kati, timu gani inacheza kimataifa? Mimi napiga hesabu El Masry inacheza na hivi. Yule mtaalamu wetu wa kuangalia mechi timu hii inacheza vipi yuko juu kule anafuatilia El Masry. Sema usiende kurusha El Masry wakajua, anawakagua kule. Sisi hapa. Sisi hao ndio tunapeperusha bendera. Sisi hao ndio tunaupanda aeroplane. Hakuna timu yote Afrika Mashariki na Kati inaupanda aeroplane. Ukitaka kujua kwamba Simba Sports ni timu aina gani, hizi hatua sio walikuwa wanacheka robo, mwaka robo, mwaka robo. Bro, ukitaka kujua robo nyingi, mwambie shemeji nyumbani akupikie ule mwenyewe ndio utajua robo ni kitu cha aina gani.
Bana, mimi nakuuliza swali la mwisho nikafungulie. Kanuni sasa zitakapo, kwa sababu bodi ya ligi wanasema wao wameamua kusogeza mechi mbele ili wapitie ushahidi kwa sababu hawezi kuifanya kazi kwa siku moja. Watakapokuja na majibu kwamba Yanga ataadhibiwa kama inavyotajwa kwamba baadhi ya watu wao kuwazuia Simba asifanye mazoezi wataadhibiwa kwa kosa hilo, Simba ikabidi aadhibiwe kwa kosa la kuto kupeleka timu uwanjani.
Hayo mimi hainuhusu.
Maana yake unapokwa point.
Simba anaweza kupokwa pointi kwa vigezo gani?
Kwamba kanuni inavyosema kwamba timu isipopeleka, usipokwenda uwanjani.
Bro, wewe mwandishi wa habari, kweli unajua kabisa kanuni?
Ndivyo kanuni zinavyosema au kanuni zinasemaje?
Kwa hiyo Simba hapo kwenye pointi kwa akufika uwanjani au kivipi?
Labda ngoja nisaidie, kanuni zinasemaje?
Mimi sijui kanuni.
Sawa, kanuni zinavyosema kwamba timu itakapogomea mchezo itapokwa alama. Na kuna maelezo yako mengi sana lakini mimi nimeishia tu hapo.
Kwa hiyo watani walifika uwanjani. Watani walifika uwanjani.
Walifika uwanjani.
Waamuzi walikuwa uwanjani.
Sasa aliotoa maamuzi kwamba wale wameshinda nani? Mechi commissioner alikuwa nani?
Bwana, ngoja nikafungulie bwana.
Ubaya ubwela.